Waandishi wa habari, kwanza niwakaribishe katika ofisi zetu za 7 Media. Hapa ndo headquarter. I'm so happy kuwaona nyie kwa sababu nyie ni moja kati ya watu ambao mmesababisha mpaka hichi kikatokea. Hakukuwa na idea kwa Baba Levo ya kuwa siku moja ana own media, ana media yake, lakini niliona nyie mnafanya na mnafanikiwa, so nikaona na mimi ni vyema nifanye kitu ambacho mnakifanya pia, ili tuungane katika jukumu la kuhakikisha tunapeleka mbele gurudumu la habari na burudani pia. So I'm so happy na ninawakaribisheni sana. Uwepo wenu hapa unanifanya nijisikie nina furaha. Na nimewaleta kwa ajili ya vitu vichache sana ambavyo nataka kuongea na nyie, na pia nitawapa uhuru wa kuweza kuuliza baadhi ya maswali ili mkitoka hapa wananchi na mashabiki wa Baba Levo na mashabiki wa mziki wa Bongo Flava kwa ujumla wao wamepata elimu ya kutosha kupitia kwangu na nyie pia. First of all, leo ya siku ya tarehe 4 mwezi wa 10, ni siku tofauti sana kwangu sababu ndio siku ambayo Baba Levo anaondoka kwa mara ya kwanza kutoka Tanzania kuelekea Marekani. Na ni ndoto ya Watanzania wengi, ni ndoto ya vijana wengi kwenda Marekani, kwa sababu ndio nchi ambao wananchi wanaishi katika maisha ya level ya juu kabisa, na imekuwa ni ngumu sana kuweza kwenda Marekani kutokana na taratibu ambazo Wamarekani wenyewe wamejiwekea ili mtu aweze kuqualify kwenda kwao. Na leo nitawahadithieni vitu vichache ambavyo mimi nilikumbana navyo kabla sijaweza kupata visa ya kwenda Marekani. Moja, wa Marekani wanahitaji mtu anaenda kwao awe anaenda na kurudi. Hawahitaji mtu ambaye anataka kwenda aende akachoropokee huko kwa akimbilie huko. Kwa hiyo wameweka vigezo ambavyo vitamfanya mtu ambaye ana qualify kwenda kwao awe ni mtu ambaye ataweza kurudi. Lakini pili, Wamarekani wanataka mtu anaenda kwao asiwe mtu mhalifu, asiwe mtu wa hovyo, asiwe mtu ambaye anaenda kule kuanza kudisturb watu. Na ndio maana kuna mtu alienda Marekani juzi juzi hapa, sijui kama ataruhusiwa kurudi tena kutokana na mazingira aliyojitengenezea mwenyewe akiwa yuko Marekani. So imekaa hivyo, na mimi nimefuatilia visa yangu kwa kipindi. Mwaka huu nimefuatilia, nimeenda ubalozi Marekani karibia mara mbili au mara tatu kwa ajili ya kufuatilia visa yangu, and then mwisho wa Marekani wakaona nastahili kwenda kwenye nchi yao, wakaniruhusu niweze kupata visa. Na leo safari inaanza. Safari hii ya kwenda Marekani imedhaminiwa au inasapotiwa na wadau ambao nafanya nao kazi. Nimekabidhiwa bendera kutoka Silent Ocean, Simba wa Bahari, ambao sasa hivi wananipa jukumu la kwenda nikiwa Marekani kuwaambia Watanzania namna ambavyo ukisafirisha nao hujapoteza. Ukisafirisha na Silent Ocean hujapoteza, kwa sababu tayari Silent Ocean wameweka zawadi kwa wateja wao wote wanaosafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania, India kuja Tanzania, Marekani huko unapokwenda kuja Tanzania, lakini pia Uturuki kuja Tanzania na Dubai kwa kutumia Kilimanjaro Star Cargo kuja Tanzania. Ukisafirisha mzigo wowote na Silent Ocean, ukiwakabidhi pale godown, kama ni China, India au Uturuki ama Dubai ama Marekani, ukikabidhi tu mzigo tayari unakuwa umeingia kwenye draw. Na ili kujiongezea nafasi zaidi ya kuingia kwenye draw na kuwa na tiketi nyingi zaidi ni pale ambapo mzigo wako ukifika kwenye godown letu la Dar es Salaam kwenda kuutoa kwa haraka. Ukiutoa mzigo wako kwa haraka, pia umeongeza nafasi zaidi ya kuweza kuingia kwenye draw ambayo mwisho wa siku washindi watapatikana kwa zawadi mbalimbali. Zawadi ya kwanza ambayo itatoka ni washindi wengi watashinda mashine za kuhesabia, na tunajua wateja wengi wanakuwa na mahela mengi, kuhesabu kwa mkono hivi vidole vitavimba. Kwa ziko mashine za kisasa kabisa kwa ajili ya kuhesabia fedha. Hizo ni zawadi ndogo ndogo tunasema. Zawadi ya pili tunayo pikipiki.
Mpya kabisa kwa ajili ya kumfanya mfanyabiashara aweze kutoa move sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Pikipiki ziko za kumwaga Silent Ocean zitakuwa zinatoka mara kwa mara kupitia draw na kupitia wateja jinsi wanavyosafirisha mizigo yao. Lakini zawadi ya tatu ipo guta. Unajua yale mapikipiki yale ambayo yana matairi matatu. Yale mapikipiki ya matairi matatu kwa ajili ya mteja kuweza kupakilia mizigo yake na kuifikisha site au kuipeleka sehemu tofauti tofauti. Lakini zawadi kubwa na ya mwisho ni gari mpya kabisa aina ya Harrier new model Anaconda, tunaziita zile Anaconda. Kwa hiyo ukisafirisha na Silent Ocean umeingia kwenye hizo nafasi za kuweza kushinda hizo zawadi. Nikiwa Marekani tutapeana elimu zaidi kwa sababu Marekani tunayo ofisi yetu sisi ya Silent Ocean pale. Kwa hiyo Silent Ocean wamelibeba hili moja kwa moja kuhakikisha Baba Levo anakwenda Marekani. Kampuni ambayo imesupport safari yangu ya kwenda Marekani, kampuni inaitwa Magic Builders International. Hii ni kampuni ya pili ambayo imesupport safari yangu ya kwenda Marekani, Magic Builders International, ambao wao shughuli yao kubwa ni kusambaza vifaa vya ujenzi, lakini wamebezi zaidi kwenye white skim wall putty, ambayo ni puti inayotumika kuskim kabla hujapaka rangi nyumba yako, kuifanya rangi ya nyumba yako iweze kudumu kwa muda mrefu bila kushambuliwa na magonjwa mbalimbali kama maji maji, chumvi chumvi, unyevu unyevu, fungus au hali mbaya ya hewa. Ni puti bora na Watanzania wanaikubali na wanaitumia this time. Kwa hatuongei sana siku hizi kwa sababu mali inajiuza yenyewe. Lakini pia wana bidhaa inaitwa Magic Gypsum Board. Hii ni gypsum board ambayo inatumika kwenye nyumba zetu kwa ajili ya kuremba dari la nyumba yako, lakini unaweza ukaitumia pia kutengeneza partition, labda unataka kukata chumba kwa sababu ni gypsum board ambayo ina uwezo wa kupambana na hali zote ambazo zinakutana na maisha yako ya kawaida, vurugu zote ina uwezo. Lakini pia ina uwezo wa kupambana na moto, kwa sababu yenyewe nyumba yako ikiungua yenyewe haiungui mpaka masaa 6. Yaani baada ya masaa 6 ndio itaanza kupata moto. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba fire itakuwa ishafika na kuweza kusaidia kuokoa baadhi ya vitu vyako. Kwa hiyo Magic Builders, nashukuru sana kwa namna ambavyo wamefadhili safari yangu, lakini shukrani za pekee zimwendee boss wa Magic Builders anaitwa Willy Kimario. Huyo ni Wile Kimario, ameupiga mwingi sana. Nashukuru sana my brother kwa kusupport. Sema Baba Levo unaenda Marekani, so tutakusupport kwa namna moja au nyingine. Lakini Silent Ocean ambao kwa miaka yote imekuwa ikitusafirisha nchi mbalimbali. China tumeenda na Silent Ocean, Uturuki, tulikuwa na safari ya India, lakini this time tunaenda Marekani. Boss Salah, nakuheshimu sana na nashukuru sana kwa kuwa na moyo wa kuweza kutusaidia vijana tuweze kufika kwenye level ambayo tumefika this time around. Nyie makampuni haya mawili ndiyo ambayo yananipeleka Marekani. Na kitu pekee naomba nitoe onyo. Kichwa Mviringo amekuwa anaongea maneno mengi sana. Anaongea maneno mengi sana, anaongea vitu vingi sana. Na yeye alikuwa ameweka mguu chini kuzuia mimi nisiweze kusafiri. Na kwa sababu alikuwa hawezi kunishika mashati kunizuia, kwa alikuwa anatumia mifumo ya kupeleka maneno huku na huku na kuongea maneno hadharani ili kuniharibia kwanza nisipate visa. Kwa kuna maneno alikuwa anayaongea, nyie mnaweza mkaona kama yanachekesha, lakini lengo lake lilikuwa ni kuhakikisha mimi sipati visa ya kwenda Marekani. Ukisikia kuna video moja akiwa New York aliongea, oh, Marekani hawezi kuruhusu mhalifu, hawezi kwenda kuruhusu mtu amegombana na mke wake na nini. Ile ilikuwa ni lengo la, alikuwa anajua kwamba mimi kesho yake nilikuwa naenda ubalozi kwa ajili ya kwenda kuchukua visa. Kwa hiyo aliongea yale maneno ili kunipiga shot nisiweze kupata visa. Lakini sasa I'm very smart more than him. Mimi ni smart kumzidi. Mimi nina akili nyingi kumzidi, nina mifumo mingi kumzidi. Kwa hiyo vyovyote alivyokuwa anafanya, mimi nilikuwa najua kama huyu anafanya kwa lengo la kuniharibia na amefeli. Lakini pia peka maneno mengi sana ofisini kwa tajiri, kuongea hivi, kuongea hivi, kuongea hivi, ili mradi kutengeneza short. Lakini fikisheni ujumbe kwake. Baba Levo ni smart kukuzidi. Na jana si juzi nimesikia mnamhoji anasema yeye ndo influencer bora Tanzania. Ana nini?
Ana kitu gani ambacho unaweza kuonesha umma kwamba mimi ni influencer bora? Aje siku moja tuweke paring mimi na yeye, tukae tuoneshe kila mtu mali anazomiliki. Hiyo ndio itaonesha nani ni influencer bora na nani ni mbumbumbu mwenye kichwa cha mviringo. Aje tuoneshane, nimuonyeshe, aoneshe mali anazomiliki na mimi nionyeshe mali ninazomiliki. Kuanzia magari, kuanzia nyumba, kuanzia viwanja, kuanzia kila kitu ambacho na hela zilizopo benki. Alafu sasa hapo sasa ndo watu watasema ni nani ambaye ni influencer bora. Mimi ni bora more than him. Au sio bwana, nimefanya kazi hii, nimemfundisha kazi hii yeye kuweza kutulia. Na sasa hivi sasa nimemfundisha kupiga kelele na nimeona amepiga kelele kapitiliza, kaonekana ameuka. Sasa nataka nimfundishe namna ya kupeleka ujumbe kwenye umma bila kupiga kelele, na ndio kitakachofanyika nikiwa Marekani kwa kutulia sasa. Maana naona nimemweusha sasa, wewe umepitiliza. Sasa nataka nimtulize ajue kabisa kama kuna namna bora ya kuweza kuzisemea kampuni zetu na tukapata riski zaidi. Lakini niwashukuru pia Wasafi. Wasafi wamenipa likizo ya wiki 3 na nitakaa Marekani siku 14, zinatosha kabisa kwa kuenjoy kutokana na shughuli zingine zinatakiwa ziendelee huku. Kuna Wasafi Festival, kuna nini, kuna kazi zinatakiwa ziendelee za kiofisi, lakini ndani ya hizi siku 14 nitakazokuwepo Marekani, ni siku 14 hizi mtapata vitu vingi, mtajifunza vitu vingi kuhusiana na safari yangu na kuhusiana na Marekani kwa ujumla. Kwa kusema hayo machache, nataka niwahakikishieni kwamba naenda Marekani na hakuna mtu yoyote wa kunizuia. Wamarekani wanataka niende kule nikaenjoy. That enough. Kwa hayo machache, kama kuna mtu yoyote ana swali anaweza kuuliza, kama kuna mtu ana jambo anaweza kuuliza, lakini nilikuwa nimesahau kidogo. Tukiwa Marekani tunahitaji kurekodi content, kupiga story na nini, kupiga picha nzuri kwenye miji yao na kila kitu. Ni washukuru sana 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 watu wa kuitwa Mandasi Store na Alban Mega Store. Hawa watu wameniwezesha kuweza kupata vifaa vya kielektroniki ambavyo nitakwenda kuvitumia Marekani kwa ajili ya kujipiga picha na kujirekodi video mbalimbali nikiwa na enjoy na watoto wazuri wa kizungu, maisha mengine yakiwa yanaendelea kule. So I'm so happy, nashukuru sana Alban Mega Store kwa kunipa simu iPhone 16 ambayo itatumika kule kwa ajili ya kurekodi na vitu vingine. Lakini nashukuru sana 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 Mandasi Store kwa namna ambavyo wamenipatia vifaa vingine vya kielektroniki kwa ajili ya kwenda kunisupport kwenye safari yangu ya Marekani. Kwa kusema hayo machache, kama kuna mtu yoyote ana swali aulize, lakini hichi ninachokisema kwangu hapa ni mkono wa kwaheri kuaga mashabiki wangu na kuwapa taarifa kama naenda Marekani.
Ben, na swali hapo.
Yeah.
Ni kweli ishu za kesi na elimu ndo zilikuwa chanzo kikubwa kukwamisha kwenda Marekani kwa mujibu wa Mwijaku?
Kwanza Mwijaku hajui kitu gani ambacho kilinikwamisha mimi kwenda Marekani. Nimesema mwanzoni kwamba ili uweze kwenda Marekani, wa Marekani wanatakiwa kujiridhisha, na kama ukienda hautabakia kwenye nchi yao, hautozamia. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo walikuwa na vihitaji ilibidi nivikusanye. Wa Marekani ukiwa wewe umeshafungwa, maana kuna kauli ilikuwa nazungumza, ukiwa umefungwa huwezi kwenda Marekani, elelelele. Mimi nasema hata Doto Magari anaweza kwenda Marekani. Doto Magari yule na alifungwa sijui kwa kesi gani, alikaa jela kwa muda mrefu, lakini ana nafasi ya kwenda Marekani. Cha msingi anatakiwa kupata vitu ambavyo vitawaridhisha wa Marekani kuona huyu mtu kwa sasa hivi kama alikuwa ni mwizi sio mwizi tena, kama alikuwa ni mtu wa hovyo sio mtu wa hovyo tena. Na hivyo vitu vinathibitishwa na jeshi pia la polisi la Tanzania kukupa kitu kinachoitwa certificate ya tabia njema. Wanakupa, wakishakupa ukiwapelekea Marekani wanaona kwamba jeshi lenyewe la polisi nasema huyu mtu hana matatizo. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo baada ya hapo hicho kigezo cha kufungwa kupata matatizo kinaondoka. Kigezo kingine ambacho unatakiwa lazima uwe na vitu ambavyo Wamarekani wakiangalia wataona mimi na own media. Ndio maana nilikuwa namwambia yule mtu anazungumza yeye ni influencer bora, amefanya nini? Mimi na own media na wafanyakazi zaidi ya 9 wanafanya kazi, wanalipwa mishahara kwa sababu ya mimi kuwa influencer tu peke yake.
Nina miliki media ambayo ina vifaa na kila kitu vya mamilioni ya fedha ambayo ni zile nyumba zake tatu. Vitu ambavyo viko tu humu ndani, kamera za kisasa na kila kitu, vitu ambavyo na own. Sasa yeye anaweza kuzungumza kitu gani? Umeelewa vizuri? Umefanya nini kwenye jamii? Mimi namsaidia Rais Samia. Rais Samia mama yangu, daktari mheshimiwa, mimi namsaidia jukumu la kuwapa ajira vijana. Nimeajiri vijana wanafanya kazi, wanapata mishahara. Na mimi maisha yangu yote sijawahi kuvusha mshahara tarehe 25. Ni tarehe 22 mpaka tarehe 25, japokuwa kuna muda vijana wanasema bosi tuvutie mbele kidogo, sababu wanakuwa wanaishiwa hela kabla ya muda. Vijana wanakuwa mpunga unakata. Lakini lengo ni kuhakikisha vijana wanakuwa wako smart, na ukiangalia vijana wa 7 Media ukikutana nao tu unajua kabisa huyu ni kutoka 7 Media, utofauti na kila kitu. Na hilo ni somo tutakuja kuongea na media zingine, how to treat wafanyakazi wako. Mtu mwenye juhudi anaonga. Mimi unaweza leo ukawa unapokea mshahara milioni 1.500, ukifanya vitu vya hovyo mwezi unaofuata utapokea 400,000. Lakini unaweza kuwa unapokea 400,000 leo, ukifanya vyema mwezi unaofuata ukapokea milioni 2. Kwa speed yako, juhudi yako na mchango wako kwenye kampuni ndio ambao utakufanya wewe uendelee kupata matunda zaidi ndani ya 7 Media. That is.
Mna vita ya riziki wewe na Mwijaku, ndio kwa maana kila mtu anaenda kwa nafasi yake na kwa muda yake Marekani. So kama ambavyo mlienda Uturuki na mlienda sehemu nyingine, mnapigana vijembe kwa mabosi zenu ambao wanawapeleka huko sehemu hizo.
Yeah.
Kauli hiyo yeye alisema pia kwamba wewe unambania.
Yeah.
Ina ukweli kiasi gani?
Mimi niseme wazi. Kwanza mimi sitaki kufanya kazi na Mwijaku katika maisha yangu yote, kwa sababu sioni kama ni mtu ambaye anaweza akafanya kazi na mimi kwa roho yake jinsi ilivyo, na sitakagi. Na kampuni pekee iliyobaki tunafanya naye kazi ni Silent Ocean. Nadhani ndio maana ndio sehemu pekee ambapo unatuona mimi na Mwijaku tukiwa tuko tunafanya kazi ni Silent Ocean peke yake, na kazi za serikali. Kuna sehemu mama anataka twende tukafanye kazi, kwa lazima mwende. Lazima mwende mkafanye kazi. Lakini nje ya hapo yeye anabisha, lakini mimi makampuni mengi kisha niambia kuna Mwijaku natoa mguu na mwachia. Kwanza negotiation yake, uwezo wake wa kupatanisha ni mdogo. Hawezi kupatanisha vile ambavyo mimi naona nastahili. Yeye anapatanisha, yani akiwa na njaa anapatanisha kwa njaa hivyo hivyo. Sasa mimi I can't do that. Siwezi. Kwa hiyo I know how to do. Mimi na njia zangu zingine za kuweza kupata fedha. Nina makampuni ambayo nafanya nayo kazi. This time nafanya kazi na Coca-Cola, nafanya kazi na Urban Mega Store, nafanya kazi na Silent Ocean, nafanya kazi na Wasafi Bet, nafanya kazi na Mandasi Store. Yani nina utitiri wa makampuni ambayo yananilipa hela. Kwa hiyo hata nikimwacha kuna makampuni mengine, na makampuni haya nafanya kazi na Magic Builders International kama unavyosikia. Kwa hiyo makampuni haya yakiniambia tu bwana Mwijaku anakuja, naambia kwenye mkataba wangu pale nimeandika nisione pua yake inasogea hapo. That enough. Kwa hiyo imekaa hivyo. Na ndio maana ukiona jana Silent Ocean walikuwa wanazindua kampeni yao mpya. Mimi nilikuwa niko Geita, nimeitwa na mkuu wa mkoa wa Geita kwa sababu kuna maonyesho ya teknolojia ya madini, vifaa vya teknolojia, namna kuchimba madini kisasa. Mkuu wa mkoa kule alimpeleka Mwijaku kabla ya mimi sijaenda. Lakini impact ilikuwa ni nini? Hakuna kitu. Nikamwambia, akaniambia basi njoo umsaidie. Sasa siwezi kuwafukuza, nije mimi. Akapandishwa ndege akarudi, nikaenda. Sijui kama unanielewa. Yaani kwa hiyo kimfumo kwa sasa hivi tunaishi maisha na ni maisha mazuri. Na mimi niendelee kumpa onyo. Naomba nimpe onyo Mwijaku. First of all, atoke kwenye mambo ya kusema sema watu, kutukana tukana watu na kila kitu. Hiyo level tumeshavuka. Achana kumsema sijui Diamond, unamsema nani, unamsema nani. Hiyo level si tushavuka. Ndio maana ukiona mimi mara mwisho kunisikia mimi namzungumzia Alikiba ni lini? Ushasikia namzungumzia King Kiba ni lini? Kwa sababu hiyo level tushavuka, unaachia watoto wengine wanaokuja ili watumie hiyo nani ku trend basi. Umeelewa vizuri? Mara ya mwisho kunisikia namzungumzia Harmonize ni lini? Sio kama unanielewa vizuri. Tumeshavuka hiyo level. Sasa hivi sisi ni wakubwa na sasa hivi tunapata hela. Ukimtania mtu vinauma. Zamani tulikuwa hatuna hela. Kwa sababu tulikuwa hatuna hela, ilikuwa hata ukimsema mtu, ukimtania mtu huyu njaa inamsumbua. This time Mtu anaona Baba Levo anajenga gorofa la B.9 milioni bilioni 3 na milioni 900. Ukimsema anaona kama anaweza kadokoamo humo hata milioni 200 kwenye hiyo hela ya gorofa. Sijui kama unanielewa. So lazima ahame. Na jana tena nikamsikia sasa, mimi si nanili Diamond si hana, sina chuki naye na kila kitu. Diamond hawezi kumfurahia mtu anayekaa sehemu anamsema vibaya. Kuna siku nisikia sasa pumbavu wewe huwezi. Hawezi. Na yeye anamuita Diamond Mwambino, na neno Mwambino yeye anaweza kaona kama amejificha kisheria. Mimi ninayo interview, nimemuhoji Mwijaku nikamuuliza tuambie Mwambino ni nani, akasema ni Diamond. Na nitampa Diamond hiyo aende nayo kwenye ushahidi, si akipelekwa mahakamani. Kwa hawezi kujificha kwenye hicho kimvuli. Ninayo interview, nimemhoji mimi mwenyewe tukiwa Wasafi kwenye kipindi, nikamuuliza wewe unazungumzia kuhusu Mwambino, Mwambino ni nani? Akasema Mwambino ni bosi wenu Diamond. Sasa anajifichaje kwenye hicho kichaka? Maana yeye anajificha kwenye kichaka, anajificha kwamba anaamini ukimpeka mahakamani bado utanasa. Ni Diamond anaamua tu kuwa fair, hataki magomvi, hataki nini, lakini maneno unayozungumza ya kumsema sisi hatukubaliani nayo. Yule ni mtu anatuletea riziki, hatukubaliani nayo hata kidogo. Kwa linakuja kutoka kwa Diamond, akimaliza la Masudi Kipanya, linakuja la Lukuga, linakuja la nani, yeye atakuwa ni mtu wa makesi. Umeelewa vizuri?
Kwa Diamond atafungulia kesi.
Lazima na lazima akiendelea hicho anachokifanya lazima, kwa sababu Diamond anatumia ngoma kama Koma Sava, anatumia billions of money kupromote. Wewe unakuja unaongea vitu vyako vya kudisappoint na nini, unamuita Mwambino, si vitu gani gani, tumejificha. Diamond amenunua Rolls Royce, msanii amefunga hesabu ya wasanii wote Tanzania kutumia kuongelea kuhusu magari, kwa sababu kuhusu level ya magari Diamond alishavuka. Ana gari ya bilioni 2 point kitu, ambao msanii wengi hapo wakiposti wanaposti gari. Kwa mfano mwenye gari anayemfuata mwenye gari ya thamani ni Billnass, ana Land Cruiser ile ya milioni 500. Baada ya hapo ni Jux la milioni 80, Baba Levo milioni 16, nani hivyo, maisha ndio hayo hayo. So kuhusu swala la magari Diamond alishavuka hiyo level, kaishamaliza.
Anasema anatumia gari hiyo ya mwaka fulani kwa muda mrefu mpaka leo, na wakati kuna matoleo mapya.
Na mimi nachoamini ni kwamba hiyo ni mfumo wa kumtocha tajiri. Tunajua kwamba unamsema ni sasa na useme uende ukamwambia labda mtu kama Mzee Bakhresa anatumia jina la Azam kwa muda mrefu, kwa hiyo abadilishe jina la nini? Ile ni brandi kubwa. Usijui kama unanielewa, ni brandi kubwa. So hayo maneno ni ya namna tu mtu anajiongelesha, amekosa kazi ya kufanya. Lakini mimi namwambia tu kweli, lijalo litamfurahisha. Yeye aendelee. Yeye aendelee, yeye ajifunze kwangu. Mimi ndo nimfundishe kazi. Ajifunze kwangu namna ambavyo tunatoka kwenye kuwasema sema watu kwenye vitu vyao, tunaenda kwenye kuonyesha maendeleo ambayo tumeyapata kwa kazi tuliyoifanya. That enough.
Yeye kesi zenu nani ambaye huwa ana solve zaidi? Kwa sababu unajua mwisho wa siku nyinyi ni washikaji, alafu wote mmetoka sehemu moja Kigoma. Namaanisha mtagombana, lakini mwisho wa siku nyinyi ni familia. Kuna namna yote, kuna mtu yote ambaye anaweza akawapatanisha?
Siwezi kuwa mshikaji kwanza na Mwijaku, hilo toa, hilo kwanza wazo toa, mpaka pale atakapoacha kumzungumzia vibaya Diamond Platnumz. Sitoweza kuwa na ushikaji naye, wala hakuna mtu anayetusuluhishaga, wala hatukutanagi zaidi ya kwenye hiyo kazi ya silent na serikali. Baada ya hapo kila mtu anashika njia yake. Hakuna ushikaji wowote kati yangu mimi na yeye. That enough. Nadhani
Unadhani ni vitu gani vikiwekwa sawa Mwiba inaweza ikarejea?
aache kumsema Diamond Platnumz. Mwijaku aache kumsema Diamond Platnumz. Aache kuzungumza vitu vya kumsingizia, vitu vya hovyo, vitu ambavyo havina maana kwa Diamond Platnumz. That enough.
Baba Levo, mwaka jana ilikuwa uliahidi kwamba ikifika mwezi wa 9 tutaona kitu ambacho umekifanya kwenye upande mzima wa nyumba.
Yeah.
Mwezi wa 9 umetuonesha muonekano wa nyumba ikiwa kwenye process inajengwa, ila tujaona nyumba ambayo imekamilika.
Yeah.
Pengine nini ambacho kimekwamisha?
Nyumba haijakamilika bado. Na kwanza kuna vitu vingi vinahitajika kwenye nyumba yangu. Nyumba yangu iko nyumba tofauti kabisa na nyumba za wasanii wote Tanzania. Nyumba yangu inahitaji material mengi kutoka nje kuliko hapa Tanzania. Hapa Tanzania tunatumia ni simenti na matofali tu. Hakuna vitu ambavyo, hakuna hata kioo, hakuna kitakachotumika cha hapa.
Tutatumia simenti, matofali na wall put kutoka kwa Magic Builders International. That enough. Vitu vingine vitatoka sehemu nyingine. Na naomba pia nitumie muda huu pia kumshukuru mzee wangu GSM, amenipa amenisupport nondo zaidi ya milioni 35 kwenye nyumba yangu. Mzee wangu GSM, Mungu akusaidie, unaisaidia Yanga na huku kidogo wa mashabiki wa Yanga sisi tunaokota okota. So thank you very much. Angalia sa mdogo wake Salah ananipeleka Marekani, kaka yake anajenga nyumba. Yaani maisha ni mazuri sana kaka.
Kwa maana hiyo nyumba haujajenga wewe, umejengewa.
Badala.
Kwa
Yaani wewe kichwa chako bana. Yaani mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Nyumba yangu ni ya gharama more than 3.9 billion. Milioni 35 kwenye bilioni 3.9. Unaona inamaliza nyumba. Support lazima upate. Mimi napendwa na watu. Kwa mfano mimi naenda hivi, sitoi 100 kipande. 100 sitoi, naenda Marekani. Sasa amesafirishwa kama kongoni, kuna ule naye mwehu yule anakuwa muuza mawigi naye, nasafirishwa, yani hii dunia kila mtu ameuka. Mpaka nafikia tu hawa vijana imekuwaje? Hai, unasafirishwa space, space. Sasa nimemuonesha space. Nitamuonesha nyumba yenye space. So nyumba ina kenge wengi kuliko binadamu. Hapana, tamuonesha nyumba yenye space. Ndio maana amekaa kimya kabisa na atulie. Na kuanzia sasa hivi utulie. Kama wewe unajijua nyumba yako ni kuanzia ghorofa moja kushuka chini, usiniongereshe. Tuongee sisi kwenye kuanzia ghorofa 2 3 kwenda kuelekea juu.
Uliziba nafasi yake, ndo kwa maana wewe na Aristotle hamkubaliani kabisa, hamkai kwenye zizi moja.
Hamna cha nafasi. Diamond ni kama ugali, kila mtu anamega upande wake huko, mnakaa huku, anamega huku, anamega huku, mtakutana kati. Diamond si ni ugali. Kila mtu anaweza kumega kitonge chake akaendelea kuenjoy. Diamond yuko pale.
Kuna watu wanasema wewe unamshauri asikutane nao,
Baba Levo hapo hapo.
Nani?
pengine alikuwa nao karibu Diamond.
Yaani mimi ni mshauri Diamond asikutane na watu na hiyo ni shughuli ya Zuchu labda. Zuchu ndio anatakiwa mume wake amwambie usimtaki huyu, usimtaki. Sasa mimi ni mtu ambaye ni rafiki yake na mshauri pale ambapo naona kuna vitu haviko sawa. Kwa mfano nilimshauri amfukuze kazi Mwijaku na alimfukuza Wasafi Beti kwa sababu niliona hakuna impact yoyote. That is.
Okay.
Baba Levo hapo hapo kuhusu Diamond, hapa katikati kuna skendo ambazo zimezungumzwa na watu wengi sana kuhusu masuala ya P Diddy. Wewe ni mtu wake wa karibu, umekuwa unafanya naye kazi, unazungumza naye kila siku.
Mambo ya P Diddy yameshapita.
Hebu zungumza lolote, watu wanasikia wote.
Mambo ya P Diddy yameshapita. Diamond ni mfanyabiashara, anafanya biashara ya muziki. Leo hii Diamond amemshirikisha Derulo kwenye Komasava Remix. Baadaye tukija kukumbuka huyu kama kuja kugundua huyu Derulo kama ni mwizi wa simu, ndio itaonekana Diamond ni mwizi wa simu. Biashara ya muziki Diamond anaifanya na watu ambao wana uwezo kwa namna moja au nyingine kusogeza gurudumu lake la sanaa kwenye hii biashara ya muziki. So huwezi kuzungumzia mambo ya Diamond amefanya. Kwa mfano Diamond alienda kule akakutana na Busta Rhymes, baadaye ikionekana kama Busta ana matukio yake ya Marekani, ndio hiyo utamshirikisha Diamond? Huwezi, sababu anakutana na watu kwa sababu ya biashara ya muziki. That enough. So watu matukio yao yatawahusu wao wenyewe. Umeelewa vizuri? Lakini yeye Diamond na asiache. Hii ni kutaka kumkatisha tamaa. Asiache. Kama ana collab yake na Jay-Z, aende akafanye collab na Jay-Z. Na aliniambia kuna tetesi na Beyonce, aende akapige hilo ngoma na Beyonce. Baadaye kija kuonekana Beyonce kama ni maruhuni, ni kirandage, ni kitatange, sasa hiyo yeye itakuwa inamhusu nini? Lakini yeye ili mradi kilichompeleka amepata, na kama faida amepata, that enough. So haya mambo ya P Diddy na kila kitu, yule kamba naye mwehu yule kaenda kuvaa hey, hey, P Diddy, yani amekazania mbona ndo kiki. Umeelewa vizuri? So for me naona ni story ambazo hazijengi zaidi, yani zinaleta kutaka kumkatisha mtu tamaa. So na kwa Diamond ninavyomjua mzee wangu hatokata tamaa. Namjua hivi ninavyoongea mimi na wewe, yuko Zimbabwe, anakiwasha kati kati ya wazimu. Yeah.
Nilikuwa nazungumza juzi na Master J, akazungumza kuhusu hicho kitu, akasema kwamba Diamond anaonekana ni mtu fulani hivi ambaye watu wanamchukia sana, na ndio maana kuna wasanii wengine mpaka wakubwa, sitataja majina, uliona interview zao walipoulizwa ni kama like kama